Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel yetu hii ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa yahusio maswala ya tiba zetu za asili. Na kusihi sana, kama ni mara yako ya kwanza, kuweza kusubscribe ili kuwezesha upatikanaji wa notification itakayokuwa ikikujia pindi tutakapokuwa tukiupload video yetu mpya, basi ukapatiwa ujumbe. Na kama nawe ni mshiriki mzuri sana wa madarasa yangu, basi nakusihi sana usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo nitapata kukufunza namna ya kuweza kutengeneza dawa kwa wewe uliyekuwa una matatizo ya kuweweseka hasa katika nyakati za usiku. Mfano, labda una mtoto au una kijana ambaye ana tabia au ana ugonjwa ambao unampelekea kila alalapo usiku basi anapata mweweseko katika nyakati za usiku pindi anapolala. Kwa hiyo dawa hii itakusaidia sana. Aidha ni wewe mtu mzima, wewe kijana, mwanao, jirani yako, rafiki yako ana tatizo hili ambalo ni la kuweweseka katika nyakati za usiku, basi ni mfumo mdogo sana ambao unaweza kaufanya na ukakupa matokeo yaliyokuwa mazuri sana juu ya kuweza kuondosha mwathiriko au tatizo la wewe kuweweseka katika nyakati za usiku. Kuweweseka usingizini ni moja ya sababu inayotokana na kuingiliwa au kuvamiwa na jini shetani. Kwa hiyo wengi ambao tunaweweseka katika nyakati za usiku, huenda kuweweseka kwetu kunatokana na sababu ya kuvamiwa kwetu na majini mashetani. Lakini vile vile pia kuna kuweweseka kutokana na kuvamiwa au kuangiwa na wachawi ambao ni wanadamu. Mchawi akaingia katika nyumba yako katika nyakati za usiku na akaanza kukuletea mchezo au aidha akaanza kukufanyia mchezo kama walivyofanya michezo yao wachawi. Kwa hiyo katika kule kukufanyia mchezo ukajikuta kwamba unapata ndoto mbaya, unapata bishara mbaya katika usingizi. Bishara ile inakupelekea wewe uweze kukurupuka na kustuka, au ukawa ni mtu ambaye unazunguka tu, unajiviringisha katika kitanda, unagalagala, unatupikia huku mguu, unatupia huku mkono. Kwa hiyo ukawa huna utulivu katika usingizi wako, ndio tunaita kuweweseka. Unajikuta mpaka asubuhi kuna kucha, usingizi wako sio ule usingizi wenye kunoga, yani sio usingizi wa utulivu. Huku ndio tunaita kuweweseka usingizini. Sasa kama utakuwa una ugonjwa huu wa kuweweseka usingizini, basi kuna vitu hivi hapa ambavyo mimi nitakutajia, vitafute kama ada yetu, alafu kisha nitakupa na maelekezo yake namna ya kuweza kuvitumia. Kitu cha kwanza kabisa, katafute mafuta ya zaituni. Hichi ni kitu cha kwanza, katafute mafuta ya zaituni. Alafu kitu cha pili, katafute mafuta ya mkunazi. Kitu cha pili, katafute mafuta ya mkunazi, sawa. Na kitu cha tatu, katafute mafuta ya nazi. Nimekwambia mafuta ya zaituni, alafu mafuta ya pili ni mafuta ya mkunazi, na mafuta ya tatu ni mafuta ya nazi. Hivi vitu vyote vinapatikana katika maduka ya dawa za asili. Alafu kitu cha nne, tafuta mvuje wa kipande, sawa? Maana kuna mvuje ambao unakuwa una mithili ya unga, unakuwa ushasagwa na ushaingizwa rangi nyingine. Kwa hiyo chukua tu mvuje wa kipande ambao unatoka India. Huu mvuje ndio ambao utakaochukua, alafu kisha utauponda. Utauponda kwa mawe, au utauponda kwa kutwanga katika kinu, au utauponda kwa kusaga katika blend, bi maana utaublend ili uweze kupatikanika unga wake. Ingawa ni mgumu sana, lakini utauponda ili kupatikanike ule unga wake. Ule unga sasa ndio utachanganya pamoja na haya mafuta yako ya aina tatu: mkunazi, zaituni na mafuta ya nazi. Utachanganya kwa pamoja. Alafu baada ya kuchanganya katika chupa hilo chupa sasa ambalo umechanganya vitu vyako hivi, basi utahakikisha kwamba unasomea Surat Ikhlasi zisizopungua 7, Surati Nasi zisizopungua 7, Surati Al-Falaqi zisizopungua 7 na Ayatul Kursi zisizopungua 7, ukiyasomea yale mafuta yako.
Ikhlasi 7, Falaki 7, Nasi 7 na Ayatul Kursi 7. Yale mafuta ukiyasomea. Baada ya hapo utachukua mafuta hayo, utakuwa unajipaka katika nyakati za usiku pindi unapotaraji kulala. Njia hii itakuwezesha na itakusaidia sana katika kukuondolea tatizo la kuweweseka katika nyakati za usiku. Pendelea sana sana kutumia mfumo huu ambao mimi niliokuelekeza, utakuwezesha na utakusaidia kwa namna moja ama nyingine dhidi ya kuweza kukuondolea tatizo la kuweweseka usingizini. Usisahau kuacha komenti yako hapo chini kama una maswali au aidha na maoni, na kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza kufika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Au kama unahitajia mawasiliano yangu, basi yapo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa pia namba zangu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.